Asalamu alaykum mwanamichezo popote pale ulipo, idhihiri kwako idhihiri kwangu. Na furaha kuzungumza nawe kukuarifu kwamba kama ilivyoada kwamba jukumu letu ni kuhakikisha tunakuletea taarifa, ripoti, habari na matukio mbalimbali ya kimichezo yakijumuishwa na uchambuzi ndani yake. Unafahamu jina langu na Alhaji Zuberi Mputa, niko sambamba na Jafet wa Mipango. Karibu hivi leo tuzungumze na new semaji in town kutokea nyumbani Tanga, Tanzania, msemaji wa Mbweha wa Pwani ya Kaskazini Wagosi wa Kaya Coastal Union. Karibu tuzungumze naye kwenye maandalizi. Tayari timu zimekwisha kucheza michezo miwili, lakini mipango ya Coastal Union iko namna gani? Unafahamu usajili uliofanyika Coastal Union kwa wakati huu, lakini Papa Mwinyi Zahera ndani ya Wagosi wa Kaya, nini kinaongezeka kuelekea kwenye msimu huu wa mashindano wa mwaka 2023 2024? Nimekwambia naitwa Alhaji Zuberi Mputa. Tunazungumza na msemaji mpya wa kikosi cha Coastal Union Abbas El Sabri ambaye tuko naye hapa, atuambie namna ambavyo Coastal Union walivyojipanga kwa wakati huu na maandalizi yao kwa msimu mpya. Kaka kwema?
Tunashukuru kabisa.
Mambo mazuri.
Tunashukuru mambo mazuri, kila kitu kinakwenda sawa.
Karibu sana. Karibu sana kwenye mpira wa miguu.
Asante sana. Ayoma, mnafanya vizuri na tunashukuru kuwa pamoja na nyinyi pia.
Shukrani sana. Tuambie kwanza experience yako. Una wiki kadhaa tu hapa tangu umeingia kwenye nafasi ya usemaji wa Coastal Union. Kipi cha tofauti unakiona kwenye nafasi ya usemaji lakini mazingira yenyewe ndani ya Coastal Union?
Kwanza ni kitu kikubwa kuisemea club kongwe kama hii Coastal Union East and Central Africa, kwa sababu tunajua klabu yetu ni ya muda mrefu na ni kongwe na ni klabu ambayo ina hadhi fulani hivi ukiziondoa hizi timu zetu kubwa za hapa nchini Tanzania kwa maana ya Simba, Yanga, basi klabu ambayo inafuata kwa ukubwa na kwa ukongwe ni klabu yetu ya Coastal Union. Kwa hiyo kuizungumzia klabu kubwa kama hii kongwe, nadhani si jambo dogo, ni jambo kubwa na especially kwa malengo ambayo kwa mwaka huu tumeyaweka, nadhani ni jambo kubwa sana na nzuri sana kwangu.
Usajili Coastal Union mmefanya usajili ambao kama vile mnataka kuitishia msimu wenyewe jinsi ulivyo wa kimashindano. Nini zaidi mnakilenga Coastal Union kwa msimu huu?
Sio tu kuitishia, kwa sababu tunakumbuka msimu uliopita tulinusurika kushuka daraja ama tulinusurika kucheza playoff, kitu ambacho kiliwakwaza wanatanga wengi sana. Kiliukwaza pia uongozi wetu wa klabu ya Coastal Union, halikadhalika kilimkwaza kila mpenda soka wa nchi hii kwa sababu ya ukongwe na ukubwa wa klabu yetu. Sasa baada tu ya msimu kukamilika, uongozi wenyewe wa klabu ya Coastal Union ulikaa chini ya mwenyekiti Mzee Steven Mguto, makamu mwenyekiti Mohsini, katibu mkuu Bwana Omar Ayubu, akasema kwa namna ya hali ilivyo, ipo siku inawezekana klabu hii ikaja ikavamiwa na wanachama na wanatanga. Kwa hiyo kwa nini tuwakoseshe furaha? Hebu tukae chini tu plan kwa mwaka huu tuwape furaha wanatanga. Na ndio wao wakasema kwa mwaka huu tutengeneze plani zetu kubwa, lakini kwa namna yoyote itakavyokuwa, tuipeleke furaha kwa wanatanga. Na furaha pekee kwa mwaka huu ambao wameipanga uongozi wetu ni kuifikisha timu kwenye michuano ya kimataifa mwakani, kwa maana ya either icheze Confederation ama icheze CAF Champions League. Ingawaje ni malengo makubwa na mazito, lakini ni malengo ambayo ndiyo status na hadhi ya Coastal Union kwa ukongwe wake, kwa sababu vilabu kama nilivyoeleza viwili vile vikubwa ndiyo hadhi ya kupambana na klabu yetu Coastal Union. Kwa hiyo tunafikiaje haya malengo? Wakaplan kwa maana ya kwamba either club imalize ikiwa katika top 4, na wakati huo huo pia tulinusurika kuchukua ubingwa wa Azam Confederation. Kama tulikuwa finalist kwa msimu miwili iliyopita, basi safari hii tuwe either finalist tena, lakini pia tuweze kuchukua ubingwa wa Azam Confederation. Hayo mawili tukiyapata, tutakuwa na uhakika wa angalau kucheza michuano ya kimataifa mwakani. Yanatimiaje haya malengo? Ni lazima tumpate coach mwenye profile kubwa barani Afrika, coach ambaye ataiandaa timu si tu kushiriki ligi kuu, bali ataiandaa timu kwa ajili ya kwenda kushiriki michuano ya kimataifa mwakani. Jina la Zahera liko pale na no doubt kwamba mwalimu Zahera anao uwezo huo wa kutufikisha kwenye michuano ya kimataifa mwakani. Anao uwezo wa kutengeneza timu ambayo itaweza kuleta ushindani kwenye ligi yetu, si tu kwa ajili ya kushiriki ligi, isipokuwa kwa ajili ya kuandaa mwakani. Na tunashukuru mwalimu Mwinyi Zahera tangu alipofika amekuwa msaada mkubwa sana kwa klabu yetu, na yeye mwenyewe ametusaidia kwenye kutushauri, twendeni Benin, twendeni Congo, halikadhalika twendeni Ghana, Na twendeni hapa na kule na kule ili tuwapate hawa wachezaji. Na bahati nzuri yeye mwenye mwalimu ni mwalimu ambaye ana ushawishi mkubwa sana kwa vijana wengi, wachezaji wengi wa Kiafrika, na ndio hawa ambao tumewashuhudia, tumekuwa nao. Tumekuwa na nchini Croatia tumeleta kifaa, tumekwenda nchini Benin tumeleta kifaa, tumekwenda nchini Congo tumemchukua goalkeeper wa AFCON, ameshiriki AFCON ya mwaka 2019 tena kwa mafanikio mazuri, amecheza michezo minne na hakufungwa hata goli moja. Kwa hiyo unaona zote hizi ni influence za coach Mwinyi Zahera, na ndio yeye mwenyewe pia ameweka haya malengo kwamba iwe itakavyokuwa, mimi kama Mwinyi Zahera sitaki nifundishe timu inayo suasua kushuka daraja, sitaki kuifundisha Coastal ambayo itakuwa ipo tu kwa ajili ya kucheza ligi kuu, wala sitaki nifundishe Coastal ambayo yenyewe haina malengo zaidi ya kuwepo tu ligi kuu. Yeye mwenyewe akasema nataka nifundishe Coastal Union ambayo itakuwa miongoni mwa vilabu vinne vya juu hapa nchini Tanzania, na madam mlikosa kosa kuchukua ubingwa wa Azam Confederation, basi kama mimi sasa lengo langu la pili iwe ni kuchukua ubingwa huu na kuipeleka timu kwenye michuano ya kimataifa. Hayo ndio malengo yetu na ndio maana tumefanya usajili mkubwa, usajili ambao pia tunauamini kwamba utatufikisha pale ambapo tunatamani kufika.
Kwa namna ambavyo mmecheza michezo miwili ya ligi, mnauona mwanga huo ambao mmejiwekea?
Yes, tunauona mwanga huo kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu mechi zetu mbili za kwanza zote zilitujia tukiwa hatuko kamili kwa kikosi chetu, especially kwa hawa ambao tayari tumewatangaza kama wachezaji wetu, na hicho ndicho ambacho kinatupa nguvu. Kama tulikuwa tuko 50-50 na tumeweza kuweza kucheza mechi ya kwanza na Dodoma Jiji tukatangulia kushinda, bahati mbaya tu uwanja wa nyumbani haukuwa rafiki kwetu, tukapoteza mechi ile, lakini tukaja mechi ya pili na Morogoro Turiani kule na Mtibwa ambayo tulitangulia tena kushinda. Kwa hiyo unaona tulikuwa tuna press kuelekea kwenye ushindi. Bahati mbaya tu viwanja vya ugenini vilituadhibu. Kwa hiyo hiyo peke yake inatupa nguvu, pamoja na sajili ambazo tumefanya na technical bench. Bahati mbaya pia tulipata pre-season iliyo chini ya wiki 3. Kwa hiyo unaona pia yote haya ilikuwa ni sehemu iliyotufanya yaliyotusukuma tusipate ushindi katika mechi zetu za kwanza. Tunaamini baada ya mwalimu kukaa na kikosi, baada ya mwalimu kusimika sasa mifumo yake kwa wachezaji, kuwepo kwa kina Ibrahim Ajib, kuzaliwa tena upya kwao kina Mapinduzi Balama, tunaamini katika mechi yetu ya raundi ya tatu sasa Watanzania wataishuhudia ile Coastal Union ambayo tunainadi ya kwamba itakwenda kwenye michuano ya kimataifa.
Tayari timu imeshaanza maandalizi, manake baada ya michezo miwili wachezaji taarifa zitoka kwamba wameruhusiwa kwenda mapumziko.
Yes, tuliwapa mapumziko ya siku 3, wakarudi kambini, wanaendelea na mazoezi, na hivi tunavyozungumza mwalimu anaendelea na intergames zile za wenyewe kwa wenyewe, kwa maana kikosi A na B kwa ajili ya kuweza kuangalia, je, mifumo ambayo anaifundisha wachezaji wanaielewa, je, wameikamata kwa kiasi gani, performance zao tunazimonita vipi, kwa maana huyu tumuongezee kitu gani ili awe bora zaidi, au huyu tumpunguzie majukumu gani ili aweze kutupa kile ambacho tunakihitaji kutoka kwake. Ndicho ambacho kinaendelea na tunashukuru alhamdulillah, wachezaji wote wako fit, performance iko juu, morali iko juu. Ibrahim Ajib amebebeshwa mzigo mkubwa na ameukubali ya kwamba kupitia katika miguu yake ya dhahabu yeye ndiyo tegemeo letu pamoja na wachezaji wengine wa kutufikisha kwenye malengo yetu.
Taarifa za kukataa barua ya kucheza mchezo wa Simba na dhidi ya Simba, ambao taarifa zilieleza kwamba Simba walipeleka maombi ya kucheza mchezo dhidi ya Coastal Union, lakini ninyi mlikataa taarifa hiyo, iko namna gani?
Unajua sasa hivi tayari kuna, nadhani huu usajili ambao tumefanya na mipango yetu umeanza kuwatisha hawa wenzetu, Simba, Yanga, nadhani wote wameanza sasa kuhofu namna ambavyo mpaka sasa hivi wameanza kutupa jina la sisi ni lastborn wa TFF. Nadhani yote hii ni mshituko wa mipango, malengo, mikakati na namna unavyoona kwamba bana hawa mbona wako serious zaidi ya kawaida. Na mimi niwaambie tu wala wasihofu. Iwe tulikataa, iwe tumekubali, iwe itakavyokuwa, sisi na Simba lazima tutakutana tu. Kama wanasema kwamba make moja katika ambayo yanazungumzwa ni kwamba tulihofu kwa sababu tulikuwa hatujajipanga vizuri, na wao si wanajipanga vizuri sasa hivi zaidi. Sasa hofu iko wapi? Kwa hiyo hakuna haja ya kusema hili ama lile. Hii mechi itachezwa tu na uwezo wa Simba utaonekana, uwezo wa Coastal utaonekana. Na sisi tunasema Tena ni afadhali tulivyoacha ili waweze kujitengeneza zaidi na kujipata, ndio pengine inaweza ikawasaidia zaidi tukapata ushindi labda mwembamba. Lakini kama tungelikutana na Simba kwa wakati ule, nadhani saa hizi tungekuwa tunazungumza vitu vingine tofauti kwa timu yao. Lakini naamini kabisa timu yetu imejipanga vizuri na italeta ushindi mzuri na tutachukua pointi 3 insha Allah ndani ya uwanja wa Taifa, na pointi 3 tutakapokuja nyumbani kwetu pia tutazipata kama ilivyo mipango yetu kwa mwaka huu.
Kweli kweli barua ilifika kwenu ya kuomba kucheza mchezo dhidi ya Simba?
Yes, lakini wakati nafika barua sisi tayari mwalimu alikuwa ameshatoa ruhusa ya siku 3 kwa wachezaji. Na alitoa ruhusa ya siku 3 ile kwa sababu tunajua tulikuwa na mapumziko marefu, mapumziko ambayo yanatoa sasa wachezaji wetu wengine kwenda katika vilabu, timu ya taifa. Kwa mfano sisi tuna wachezaji wawili, Lameck Lawi alikadhalika na Ndikumana, timu ya taifa ya Burundi, na wachezaji wengine ambao hawakuitwa timu ya taifa tuliwapa mapumziko ya siku 3. Kwa hiyo wakati tumewapa mapumziko, barua nyuma ndiyo imekuja. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa vyovyote vile mwalimu asingeweza kukubali hilo kwa sababu tayari alishatoa off kwa wachezaji.
Na hilo ndio watu wanasema kwamba TFF wamepitisha pamoja na bodi ya ligi kwamba Coast wasicheze mchezo, na ndio maana ikafika hatua kupewa jina la last born wa TFF.
Hizo ni hofu tu ambazo wenzetu tayari wameanza kujengeka, lakini mimi nataka niwaambie tu wala wasiwe na wasiwasi. Simba kucheza na Coastal Union haiwezi kuepukika, watacheza nayo tu. Kwa hiyo hata sisi hatuwezi kuikwepa, tunakwepa wakati tayari tunao katika ligi. Hakuna namna, itacheza tu mechi na kila kitu kitaonekana.
Tuambie maisha ya Mwalimu Mwinyi Zahera ndani ya kikosi cha Coastal Union, kwa sababu ukimtaja Mwalimu Mwinyi Zahera kwenye soka la Tanzania wengi watakumbuka maisha yake ndani ya kikosi cha Young Africans. Alikuwa mlezi wa wachezaji hata pale ambapo timu inapitia kwenye mazingira magumu. Hali ikoje ndani ya kikosi cha Coastal Union?
Kwa bahati nzuri sana, kwanza Mwalimu Mwinyi Zahera amezoea mazingira ya Tanga kwa karibu sana, na amejaribu pia kuwazoesha wachezaji wake mazingira ya Kitanga kwa ukaribu sana, na amekuwa ni zaidi ya baba kwenye kambi, kwa sababu kama tunafahamu Balama Mapinduzi kuna muda kidogo kama miaka miwili mingapi hivi performance yake haikuwa nzuri kutokana na majeraha na nini, lakini alipokuja pale alimwambia, alimtengeneza katika mazingira ambayo sasa Balama Baba Mapinduzi anakwenda kuzaliwa upya. Tunafahamu hata Ibrahim Ajib performance yake kidogo kwa muda kidogo hapa baada ya kutoka toka hapa kuingia hapa kuingia pale kidogo mambo hayakuwa vizuri, lakini tumeona mechi na Mtibwa Ibrahim Ajib alicheza kwa kiwango gani. Ile ni kwa sababu tu ya ukaribu wa kimalezi ambao ameupata kutoka kwa Mwalimu Mwinyi Zahera. Na ndio hicho tunachosema, malengo yetu sisi tulisema hayawezi kutimia kama hatutopata coach aina ya Mwalimu Zahera, na ndio maana yeye amekuwa ni msaada mkubwa na anaendelea kuwa msaada mkubwa sana katika timu yetu. Kwa hiyo anatusaidia si tu katika ucoach isipokuwa pia katika ulezi wa hawa wachezaji wetu.
Tushangae zile taarifa za kwamba wakati mwingine huwa analipa bills kwa ajili ya timu, katokea pia Coastal Union.
Hapana, bahati nzuri sana hakuna wakati ambao Coastal Union tuko vizuri sana kifedha kama wakati huu. Nadhani katika wiki moja mpaka mbili kutoka sasa tutamtangaza mdhamini wetu mpya. Ni moja katika wawekezaji wakubwa sana barani Afrika. Kwa hiyo masuala haya ya bills, posho za wachezaji, mishahara ni sehemu ambayo tumeshavuka huko sasa hivi, na ni wawekezaji wakubwa sana barani Afrika. Kwa hiyo sisi sasa hivi tunaposema tunataka kuipeleka timu kimataifa, hamwezi kupeleka timu kimataifa kama hamna fedha. Kwa hiyo tunachoshukuru ni kwamba alhamdulillah kwamba tumepata mwekezaji ambaye ndio anakuwa mdhamini wetu na ametushika mkono vizuri, na yeye ndio anatupa jeuri hii tunayotamba na kusema kwamba iwe mvua iwe jua, msimu huu tutamaliza tukiwa top 4 na insha Allah mwakani tutacheza moja katika michuano ya kimataifa.
Kwenye usajili wa wachezaji hawa wa kimataifa, Coastal Union ni miongoni mwa timu ambazo ilikuwa inamiliki pia uwezo wa wachezaji wa kimataifa, lakini sio kwa wingi huu ambao msimu huu mmeweza kufanya. Imekuwa rahisi kiasi gani ama ngumu kiasi gani kuitengeneza Coastal Union ambayo itajumuisha pia wachezaji wanatoka kwenye mataifa tofauti tofauti?
Kwanza ilikuwa ni kama nilivyosema msimu uliopita tulishikana sana uchawi, na kama utakuwa na kumbukumbu nzuri mpaka tukatishiana kusomeana albadiri. Yote ni kwa sababu mbona kuna vitu vinafanyika lakini hatufikii malengo. Kwa hiyo sisi kuweza kuwamiliki wachezaji wa kimataifa kwetu sio tatizo. Isipokuwa tatizo ilikuwa ni namna gani sasa ya kuwahendo wale, tukaendelea kuwa nao, kumudu mishahara yao, kumudu namna ya kuwa treat na mambo mengine. Ndio kitu ambacho wakati mwingine kilikuwa kikitusumbua sana.
Lakini bahati nzuri commitment ambayo imefanywa na mwenyekiti wetu Mzee Mguto, makamu mwenyekiti, na wao nyuma yao kuna wanatanga wengine wapenda Coastal Union. Coastal Union lia lia wamesema lolote litakalokuwa tuko nyuma yenu, semeni, tutafanya kwa kadri ya uwezo wetu, lakini tutahakikisha kikosi cha mbwa mwitu hawa kitashambulia popote pale tutakapotaka kishambulie, na tutafanikiwa inshallah katika malengo yetu.
Kati ya Ibrahim Ajibu na kocha Mwinyi Zahera, nani amemshawishi mwenzake kwenda Coastal Union?
Mwalimu Mwinyi Zahera ndio ilikuwa amemtaka Ajib. Kwa hiyo yeye katika moja ya mambo ambayo alisema kwamba ili tufikie haya malengo, naombeni tuwe na Ajibu hapa, naombeni tuwe na Mapinduzi Balama, naendeni Kongo kamuoneni Matampi, mleteni hapa. Akasema nchini Croatia yupo kijana mmoja kule mzuri sana, mleteni hapa, atakuja kutusaidia kutupa ubora wa kimataifa nao pia. Nendeni nchini Ghana yuko huyu bwana njooni Enoch Mayala alikuwa naye nani alikuwa naye kule, akasema hebu mleteni hapa, huyu atatusaidia na watu wengine kama hao. Kwa hiyo asilimia kubwa ni matakwa yale ya mwalimu ndio ameshawishi na ameshauri, na hata wale ambao hakushawishi na kushauri alisema mleteni kwanza hapa ni muone, na baada hapa anasema hapana, huyu hayuko sawa, ni muondoeni, huyu yuko sawa, niachieni, huyu tutakwenda naye vizuri, huyu nitamtengeneza. Kwa hiyo mwalimu kwa asilimia kubwa matakwa yake yametimizwa.
Tulizoea wakati upo Young Africans alimtangaza Ibrahim Ajibu kama nahodha wa kikosi cha Young Africans, wakati ule alikuwepo kina Kelvin Yondani. Vipi, kuna lolote ambalo ameshalifanya kwa ajili ya unahodha?
Ah, yes, of course, ndo captain wetu Ajibu. Yes, ndo captain wetu. Ajibu ni captain wetu na ataendelea kuwa captain wetu mpaka pale ambapo tutaifikisha timu kwenye kimataifa, kwa sababu ndio lengo ambalo amepewa yeye na mwalimu kwamba kupitia miguu yake ya dhahabu tutatamani na tunataka tuone hilo, na wanatanga wana imani naye, na alhamdulillah mwenyewe amechukua hiyo, ameibeba na anajua kwamba sisi tuna imani naye atufikishe kimataifa. Kwa hiyo yeye ndio kapteni wetu no doubt, na tumeona mechi ya mwisho na Mtibwa yeye ndio alishika kitambaa cha captain, na nyuma kule ni kwa sababu alikuwa akiingia katika nafasi za akiingia sub. Kwa hiyo ilikuwa ni katika namna pia ya kumtengeneza ili kuja kumuona Ajibu yule ambaye tumemuona mechi ya Mtibwa. Kwa hiyo tutaendelea kuwa naye bwana.
Neno lako la mwisho Alsabri.
Mimi nataka niwaambie wana Coastal Union popote pale watakapokuwepo, hakuna mwaka wanatakiwa kutembea kifua mbele kama mwaka huu. Na kiapo ambacho tumekula Tanga, kuanzia wilaya ya Handeni, Lushoto, Korogwe, Muheza na sehemu yoyote, iwe mvua iwe jua, msimu huu ni zamu yetu kushiriki kimataifa. Hiyo ndio kitu ambacho naambia wana Coastal waendelee kuwa pamoja na sisi na wategemee makubwa, na timu imejipanga kweli, viongozi wamejipanga kweli, wachezaji wamejipanga kweli, na kocha amejipanga kweli.
Shukrani sana, kila la heri.
Asante.
Naam, ndivyo ambavyo nakamilisha kuzungumza na msemaji wa timu ninayoipenda Coastal Union Mangush Mbweha Pwani ya Kaskazini kutokea Tanga, Tanzania. Tupo kifua mbele kwa sababu Abasi El Sabri msemaji wetu ametueleza kwamba tunapaswa kuwa kifua mbele na msimu ujao 2024 2025 tutakwenda kimataifa. Tunasubiri kuliona hilo chini ya mwalimu Papa Mwinyi Zahera. Jina langu na Alhaji Zuberi Mputa, sambamba nami ni Jafet Mipango. Endelea kuitazama Ayoma TV.